Mafanikio ni kuzipatia faida fursa ambazo wanaziona watu wote, lakini cha ajabu hafiki kwenye hizo fursa isipokuwa mtu mmoja tu. Tafuta fursa, tazama fursa ambazo ziko mbele yako, tazama ni kitu gani ambacho hakipo hapo ulipo, tazama ni kitu gani ambacho kinaleta usumbufu na kinaleta kero kwa watu, alafu geuza hiyo changamoto kuifanya ni fursa. Kwa mfano, kama vile kwenye foleni ya magari, wapo wengine huitumia kwa kuuza ice cream, soda, maji pamoja na vitu vingine. Inawezekana jambo hili lisiwe mtaani, likawa ni kazini kwako, kijijini kwenu, barabarani na katika maeneo tofauti ambayo unakwenda kupumzika na kwa ajili ya kustarehe. Katika maeneo yote hayo ni lazima utazame fursa kama zinapatikana ili uweze kuzitumia, na pia utazame kama kuna changamoto yoyote uweze kuigeuza changamoto ile kuwa ni fursa. Lazima tutafute fursa. Je, ni huduma gani ambazo hazipo mtaani kwako na ambazo ni muhimu sana? Je, ni bidhaa gani ambazo ni vigumu sana kuzipata mtaani kwenu? Itumie hiyo fursa, geuza changamoto ili iwe ni fursa, na inapopatikana fursa ni lazima tuipatie faida fursa hiyo. Na inapotokea fursa kama hizo hazijapatikana, basi usikate tamaa, endelea kutafuta fursa, zitapatikana tu. Na kwa kuwa unazitafuta, basi nyingine zitakufuata, kwani fursa ni kama daladala, ikikupita moja, basi nyingine iko njiani inakuja, na inapokujia basi itumie na uipatie faida ile fursa ambayo imekujia. Mafanikio ni kuzipatia faida fursa ambazo wanaziona watu wote, lakini cha ajabu hafiki kwenye hizo fursa isipokuwa mtu mmoja tu. Fursa zinaonekana, fursa ni nyingi, lakini watu hawako tayari kuchukua maamuzi ya kufata fursa zile. Ili ufanikiwe, lazima uwe uko tayari na mwepesi kwa kuchukua maamuzi pale tu ambapo utaziona fursa. Vyovyote vile ambavyo utaiona fursa ni ndogo ama ni kubwa, lakini kwa hatua ya kwanza ya kukimbilia mafanikio, itumie fursa vyovyote ambavyo utaiona. Tutumie fursa, tutafanikiwa. Ni matumaini yangu mafunzo yetu yatakuwa yanakufurahisha na kukupendezea. Kama ni hivyo basi, usiache kutuunga mkono katika channel yetu kwa kusubscribe ili uweze kupata kila video ambayo tutakuandalia. Lakini pia inapendeza kama tunapata maoni yenu, ushauri wenu na muongozo, lakini pia kila mmoja aweze kumfunza mwenzake, na wewe pia unayo nafasi ya kutufunza tukatumia mafunzo yako kuwafunza na wengine.